Haya ni mahojiano ya moja kwa moja na goalkeeper wetu Ali Salim Katoro. Yeye atatueleza namna gani timu yetu ambavyo imefanikiwa kuweza kusogea kufika katika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya CAF kwenye misimu minne hii mfululizo, na bahati nzuri amekuwepo katika nyakati hizo zote tatu tangu kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki cha karibuni tukifika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika tukicheza na TP Englebert Mazembe na misimu ambayo imefuatia na hata robo fainali ya msimu uliopita ambayo tulicheza na Wydad Casablanca pale Morocco. Na bahati nzuri kwenye mchezo huo alipata pia nafasi ya kucheza, lakini pia Ali Salim atatueleza mambo mengine mazuri ambayo yanahusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika tukiwa hapa visiwani Zanzibar tukijiandaa kucheza dhidi ya Al Ahly katika mchezo ambao tutaanzia nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa robo fainali ya kwanza, kisha tutamalizia Cairo Egypt robo fainali ya pili. Ali, inakuwaje?
Fresh.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Swaumu inapanda?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Alhamdulillah. Changapi leo?
Cha 10.
Swaumu inaenda na ibada, ibada inapanda.
Na kama kawaida.
Ibada ya Ijumaa pia leo.
Tumefanikiwa inshallah.
Fanikiwa. Okay, Ali, kwa niaba ya wachezaji wengine utueleze maandalizi mpaka sasa hivi hapa visiwani Zanzibar yanaendeleaje na yakoje tangu siku ya kwanza tumefika?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah, tangu tumekuja huku maandalizi yanaenda vizuri. Tunapata muda mzuri wa kufanya mazoezi, tunapumzika vizuri. Sababu tumekuja huku tunajiandaa na mechi kubwa, mechi ya robo finali, sababu tunacheza na timu kubwa Afrika. Na ni timu ambayo tumeshazoea kucheza nayo, japo kwa mechi zote tulizocheza nayo hatujafanya vizuri sana kama mechi, afu mechi ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo tumekuja huku, kocha akachagua tuje huku ili tuweze kujiandaa vizuri, tuweze kufanya vizuri mechi inayokuja. Na tuna imani hiyo inshallah tutafanya vizuri.
Sawa, wakati draw inapangwa, lakini baada ya kufahamika tunacheza na Ahly kutoka Egypt, wachezaji mlikuwa mnazungumza nini na nini ambacho kilikuwa mbele yenu mara baada ya kumfahamu mpinzani ambaye tutaenda kukutana naye?
Baada ya draw kupita, kusema kweli kila mchezaji alikuwa na imani, yani na imani ya kusonga mbele. Sababu sisi kama wachezaji, timu zote zilizoingia kwenye robo finali tuna imani kwamba tunaziweza. Sababu hata sisi pia tuko kwenye hizo level zao, japo kwao wako juu kidogo, lakini level ndo hizo hizo tu moja. Sababu tumeshacheza nao mara kadhaa na tunajua uzuri wao na madhaifu yao. Kwa hiyo ndio ilivyopangwa, tulivyopangiwa Ahly. Tuna imani na tunajipa imani mpaka leo kwamba tunaweza kusonga mbele.
Sawa, kabla tujafika huko kwa Ahly, umekuwepo kwenye kikosi kwenye misimu ya hivi karibuni tukicheza robo fainali kwenye misimu minne mfululizo, lakini pia hii robo fainali tunaenda kucheza ni robo fainali ya tano. Umekuwepo robo fainali ya kwanza tukicheza dhidi ya TP Mazembe na nyingine ambazo zimefuatia ikiwemo robo fainali ya msimu uliopita ambao tulicheza na Wydad Casablanca. Unaweza kutuambia robo fainali ya kwanza, hizi mbili ambazo zimefuata na robo fainali iliyopita, mechi moja baada ya nyingine, utofauti wake ni upi kutoka moja kwenda nyingine?
Mimi naamini katika robo finali zote tulizocheza, robo finali ngumu ilikuwa ile ya nani wale?
Orlando, Kaizer.
Hapana, sio Orlando. Yes. Ilikuwa mechi ya Kaizer. Sababu tulianza vibaya. Tulichukulia ile umuhimu wa kuanza ugenini, tukajua kwamba tunaweza tukazuia kule. Lakini naamini kama tulijisahau fulani hivi, tukaenda kule tukaja chini tukaweza kuruhusu goli nyingi. Nakumbuka tuliruhusu goli kama 4 hivi. Kwa hiyo ilikuwa mlima mrefu sana kwetu kutoa kwa hapa da. Kwa hiyo kilichotokea ndio tulijitahidi tukapata goli 3, hatimaye tofauti ya magoli ndio ikatuhukumu. Na ile ndio ilikuwa robo finali ngumu, sababu naamini hata maandalizi pia hajakuwa mazuri sana kama hii ambayo tunaenda kukutana na Ahly. Kwa hiyo naamini ile ndio ilikuwa ngumu zaidi kuliko zote tulizocheza.
Ile ya Mazembe ambayo ilikuwa ya kwanza kwetu sisi.
Ile yani naamini ile ilikuwa ni ugeni wa mashindano, kwa sababu ile ilikuwa ndo ya kwanza kabisa. Tumetoka kwenye group stage, Tukaingia kwenye robo finali, lakini hatukuwa na ule utayari mkubwa sana wa kucheza ile robo finali, naamini kama hii iliyokuwepo mbele yetu sasa hivi, sababu tumeshashiriki takribani 4 hizo. Kwa hiyo nadhani hii ya 5 sasa tuna imani tutafanya vizuri.
Kutoka ile ya kwanza kuja moja baada ya nyingine, tofauti yake kubwa ni nini?
Tofauti ni utayari na maandalizi na ubora pia ya timu yetu jinsi ilivyokuwa.
Sawa, tuzungumzie robo finali ya msimu uliopita ambayo ulipata nafasi ya kucheza pia. Tumecheza Benjamin Mkapa, lakini tukaenda kumalizia Morocco pale.
Ndio.
Matokeo ya jumla ni suluhu, tukaenda mpaka kwenye mkwaju ya penalty. Bahati mbaya wenzetu wakafanikiwa kupata nafasi ya kusonga kwenye hatua inayofuata. Tuanzie kuzungumza mechi ya Dar ilivyokuwa, tulikuwa bora pengine kuna maeneo gani, wapi tulikosea tukashindwa kupata ushindi, afu tutakuja kwenye mechi ya pili.
Mechi ya kwanza pale Dar, mimi naamini tulijiandaa vizuri, ila haikuwa vizuri sana pia ndani ya uwanja. Lakini tulijiandaa vizuri, lakini mimi naamini kilichotufelisha robo finali iliyopita ni kumaliza mechi hapa nyumbani. Ile mechi mimi naamini tungepata hata goli 2.5 tu tungeweza kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, yes. Lakini tulifanikiwa kupata goli 1. Kule tumeenda tumekaza nini wakapata nao moja. Hatimaye mikwaju ya penalti ikaenda ikaamua nani asonge mbele nani arudi nyumbani.
Wakati unacheza hii mechi ya Dar, ilikuwa ni wakati wa mechi mfululizo, mechi zenye pressure. Nakumbuka umetoka kucheza mechi ya ligi dhidi ya EF Mbeya pale, afu ikaja mechi ya dabi dhidi ya Yanga tukamfunga mabao 2-0.
Ndio.
Hiyo ilikuwa mechi yako ya tatu. We binafsi kutoka mechi moja kwenda nyingine, pressure ilikuwa kubwa kiasi gani kwa sababu ukiangalia mechi ya EF pressure yake haifanani na mechi ya mtani. Ukitoka mechi ya mtani kuja mechi ya robo finali dhidi ya Wydad hazifanani. Kwako wewe pressure ilikuwaje kupata nafasi ya kucheza mchezo huo mkubwa wa robo finali?
Pressure siku zote mimi naamini pressure inakuaga kabla mechi haijaanza. Yaani kwenye maandalizi vile, hasa mtu unapoambiwa labda mechi ya kesho au mechi ya leo unaenda kucheza, unaanza kufikiria labda nikikosea itakuwaje? Mechi kubwa hii watu wanaiangalia sana, kwa hiyo nikikosea itakuwaje? Lakini unapoingia uwanjani, mimi siku zote pressure yangu mimi inaisha nikiingia kwenye warm up tu pale pale, nikigusa tu uwanja na kwa hata kwenye mechi, lakini naona kama yani nacheza, lakini kama yani mara nyingi yani nacheza tu kawaida, yani sina pressure yoyote kama napokuwa tu mazoezini. Yani naona kama wale ninaocheza nao ni wenzangu ambao nacheza nao siku zote. Mechi yoyote yani kwamba ndo nakuaga niko hivyo. Na ndo maana huwa naweza kumwambia mtu yoyote kitu chochote. Kwa hiyo nakuwa sina wasiwasi wowote, lakini mechi ni mechi. Lakini kuhusu pressure inakuwa sio kubwa sana, haswa mechi inapokuwa inaendelea. Sababu siku zote mchezaji unapokuwa na pressure huwa inakupelekea kufanya makosa mara kwa mara na inakutoa nje ya mchezo pale.
Maandalizi yalikuwaje wakati huo tunaelekea kwenye mchezo, na kocha au jopo la makocha chini ya Robertinho walikuwa wanakuambia nini kuelekea kwenye hiyo mechi kubwa ili kukuandaa kisaikolojia ukacheza mchezo huo wa kwanza vizuri?
Maandalizi yalikuwa mazuri. Nakumbuka Robertinho aliniita akaniambia, hii ni mechi yako ya tatu nadhani kucheza tangu mimi nimefika hapa, na ndio mechi yako ya tatu ya kimashindano, mechi kubwa hii, nchi na kuangalia, Afrika nzima inaangalia hii mechi. Kwa hiyo mimi nakuamini, naomba nawe ujiamini, lakini pia muamini Mungu, mtangulize Mungu. Yaani ilikuwa neno lake kubwa sana analoniambia, jiamini. Anaambia mimi nakuamini, naomba ujiamini, lakini pia muamini Mungu, mtangulize Mungu. Naamini inshallah utafanya vizuri. Yes. Hiyo ndio maneno yake makubwa alikuwa anayoniambia kila mechi alikuwa anayokwenda kucheza. Kwa hiyo aliniambia hivyo, aliniambia hivyo, na hata kocha makipa alikuwa nani kutoka Morocco, Zakaria Sloha, hata yeye pia aliniambia hivyo, anambia umeaminiwa, kocha akakuteua ndio ukacheze, basi nenda kafanye, kaonyesha ulichokuwa nacho. Ambia nenda kacheze. Kwa hivyo hakuna cha zaidi sana kwa anachoniambia zaidi ya hivyo.
Na baada ya mchezo kuisha kupatikana kile ambacho amekisema, clean sheet na ushindi wa bao 1-0.
Kitu cha kwanza kocha alifurahi sana. Yaani kati ukiacha labda mashabiki nani nani, lakini mtu ambaye alifurahi zaidi kwa Robertinho.
Mm.
Robertinho kocha makipa walifurahi sana kwa kile kilichopatikana na jinsi vile nilivyocheza.
Mm.
Sababu waliamini kwamba yale maelekezo anayonipa nafanyia kazi. Kwa hiyo walifurahi sana na walinipongeza sana.
Sawa, tumeondoka hapo siku kadhaa mbele tukaenda kucheza mchezo mwingine wa marudiano ugenini Morocco. Ndani ya dakika 90, kwanza tuambie maandalizi yalikuwaje, lakini mpaka ndani ya dakika 90 kwa maana mchezo unamalizika tukaruhusu bao moja na sare ikawa 1-1 kwenye michezo yote miwili.
Ndio. Maandalizi yalikuwa vizuri, lakini kocha alitupa mpango ambao nini tucheze, tukae sana nyuma ya mpira. Kwa hiyo tulifuata maelekezo yake, na hata tuliporuhusu lile goli kuna baadhi ya watu walikuwa down, yani morali ilishuka, lakini tuliweza kuhamasishana, tukaambia bado ni mapema sana na tuna uwezo hata sisi wa kupata goli na kuzuia vizuri zaidi. Tusife moyo, tusinamishe kichwa chini, tuendelee kupambana. Huu ni mpira, lolote linaweza kuwezekana. Tulipambana mpaka kipindi cha kwanza kiliisha, tukaenda mapumziko, kocha akatupa maelekezo mengine tena.
Mm.
Tulirudi kivingine kusema kweli, mpaka timu yenyewe tulikuwa tunacheza nayo Wydad, ndio Wydad Hiyo hiyo.
Sahihi. Eh.
Hakuamini kusema kweli, hakuamini. Naamini hata watu walioangalia ile mechi kwa TV na hata waliokuwepo pale uwanjani wenyewe walijua kweli kwamba si kweli tumekutana na timu moja ngumu sana.
Mm.
Lakini yote ilikuwa ni umoja wetu na jinsi tunavyoelekezana mule ndani, tunavyotumana, mkubwa na mtuma mdogo, mdogo na mtuma mkubwa, ili mradi
Mm.
wote tunafanya kitu kimoja, tunashirikiana. Tulifanikiwa, hatukuruhusu tena goli mpaka dakika 90 zilipotimia.
Sawa, kuna hatua mikwaju ya penalty pale.
Kwenye hatua mikwaju ya penalty, unajua siku zote watu hawajui kwenye penalty labda kocha anakwambia nini, lakini mimi siku ile kwenye mikwaju ya penalty nilicheza kwa maelekezo ya mwalimu.
Eh. Mm. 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 Eh.
Basi kuongeza kitu changu hata kidogo.
Kwa maana Robertinho sasa au mwalimu wa makipa Zakaria
Mwalimu wa makipa na msaidizi wa Robertinho alikuwa nani yule?
Selem. Eh.
Salim. Alikuja Salim akaniambia, akamwita na kocha makipa Zakaria. Wakaniita pembeni.
Eh.
Wakaniambia bana, si tumewaangalia wapigaji wao wote wanapiga kushoto kwa kipa.
Eh.
Kwa hiyo tunaomba fanya unavyofanya mipira, yani penalti zote tunaomba uruke
Okay, kushoto.
kushoto. Hata akipiga vipi, yani wewe nenda tu huko huko.
Kushoto. Eh.
Nenda tu huko huko, usibadilike mpaka tutakapokuambia, mpaka tutakapokupa signal yoyote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilifuata maelekezo ya mwalimu. Na siku zote mwalimu huwa anapenda ufuate maelekezo yake, hata mkipoteza mechi, mkishinda mechi, mkidraw, chochote kitakachotokea, lakini anajua kwamba kipa kafuata maelekezo yangu, au mchezaji fulani kafuata maelekezo yangu, japo kwa tumepoteza, lakini kafuata maelekezo yale ambayo mimi nimemwambia.
Mm. Maelekezo. Kwa ukafanya vile ambavyo walikuwa
Nimefanya vile mwalimu alivyoniambia. Kwa bahati mbaya tumepoteza na nimeruhusu penalti zote. Japo kwa yaliongelewa maneno mengi, lakini najua mimi ambacho nini nilikuwa nafanya.
mpira ndo maisha mpira.
Yani vile labda tuseme kwamba nimekaa na wachezaji wakubwa, nime nini, kwa hiyo yani hata yale maneno yao pia yamenijenga sana. Sababu timu yetu sisi tumepata bahati ya kukaa na watu wakubwa. Yani wachezaji wakubwa wazoefu, kina Boko, kina Kapombe, kina nani, watu wengi, kipindi kile alikuwa Erasto Nyoni, walikuwa kina Joshua Onyango. Kwa hiyo yani maneno yale wanayokupa naona fresh tu kumbe. Sababu mchezaji mpira leo utasifiwa, kesho utapewa maneno.
Mashabiki ndo walivyo wale.
Yani mashabiki ndo walivyo.
Hao ambao walisema ndo wao walikufurahia Tanga, au wamekufurahia hapa hapa Zanzibar.
Kwa hiyo yani mimi sikuathirika kisaikolojia kwa kitu chochote yani kilichotokea siku ile ya mechi. Kwa sababu hata kocha mwenyewe alinifuata akaniambia umefanya kile tulichokuelekeza, ni bahati mbaya tu iliyotokea, basi game imeisha, tunaangalia mbele. Yes, ilikuwa ni hivyo tu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya kilichonitokea baada ya ile mechi.
Sawa. Kwa ambavyo unaona timu yetu inazidi kupiga hatua kadri siku zinavyozidi kusogea mbele, na kwa ambavyo unavyoona tumecheza robo fainali hizi ambazo zimepita, kuelekea kwenye robo fainali hii ambayo iko mbele yetu, tunakaribia kuweka rekodi nyingine ya kufuzu na kusonga katika hatua ya nusu fainali.
Ndio. Yes. Mimi naamini Kwa timu yetu ilivyo, kwa mwalimu tuliokuwa naye kipindi hiki, mimi na 75% tunafuzu nusu fainali. Yaani tunaenda nusu fainali msimu huu.
Oh, kwa nini sasa unaweza ukasema?
Kwa sababu kwanza Ahli tumecheza nao nadhani miezi kama mingapi iliyopita hiyo. Tumewaona vizuri tu jinsi wanavyocheza. Tunajua makosa yao, tunajua mazuri yao, kwa hiyo yani inakuwa so kitu kigeni sana kwetu. Tunajua labda sisi tulikosea hapa, wao walipatia hapa. Na naamini mipango ya kocha tuliokuwa naye sasa hivi, naamini tutamaliza mechi hapa nyumbani. Yaani tukipata hata goli mbili tu kwao tunawatoa.
Tunawatoa. Na goli mbili unaona zinapatikana.
Zinapatikana zaidi ya mbili tunaweza tukapata.
Sawa. Kutoka kucheza na mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye robo finali miezi kadhaa iliyopita, inaweza ikawa ni advantage kwetu sisi kuelekea mechi ya robo finali au inaweza ikawa disadvantage kwetu sisi kuelekea mchezo wa robo finali.
Hivyo vyote sawa. Inaweza ikawa ni advantage lakini pia ikawa disadvantage kwa sababu tulicheza nao ndio tunaenda kucheza nao tena. Kwa hiyo sisi tunawajua na wao wanatujua.
Afu hatukufungana.
Tulifungana hapa tulitoka 2-2 kule ikawa 1-1.
Wao mfunga huku moja moja.
Kwa hiyo ni tulifungana ila tu mshindi.
Mshindi ya kuwepo, wao sheria ndio imewapeleka.
Sheria ndio imepeleka. Kwa hiyo ni kwamba tunajuana sababu sisi tunaboresha vile tulivyovikosea na hata wao wanaboresha vile walivyovikosea ili mradi aweze kufanya vizuri. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni kuna faida na kuna hasara yake, lakini muhimu sisi kurekebisha yale makosa yetu na kuzidisha yale mazuri yetu ili mradi tufanye vizuri. Unajua ni mechi ya kujuana, siku zote mechi ya kujuana, wale wanaojituma zaidi ndio wanaopata matokeo. Kwa hiyo ni sisi tunajituma zaidi, tutajituma zaidi, na ndio maana tumeondoka kule Dar es Salaam kuja huku visiwani kwa maandalizi zaidi na utulivu zaidi. Umeshaelewa, ili tuweze kufanya nini? Tuweze kufanya vizuri. Umeshaona? Sababu kocha akapiga kwamba mechi saa 3 tupate nafasi na sisi ya kucheza, yani ya kufanya mazoezi saa 3. Umeshaelewa? Kwa hiyo ndio maana tumekuja huku ili kupata ile mnahitaji yenyewe Waingereza atmosphere ya ule muda ambao mechi inaenda kuchezwa. Kwa hiyo sasa hapo tunajiandaa vizuri na naamini kwa maandalizi tunayofanya na wachezaji tuliokuwa nao 75% nilizokupa hizo, Mungu akijalia tunafuzu hatua inayofuata.
Ali, umecheza mechi zote mbili za AFL dhidi ya Al Ahly ambayo tunaenda kukutana nao robo finali.
Shapita.
Utofauti wake na mechi hii ya robo finali ni nini?
Utofauti mimi nadhani hakuna, kwa sababu zile zote zilikuwa robo finali. Ile ilikuwa ni robo finali na hii ni robo finali. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tofauti. Ila sasa mimi naamini yale maandalizi yale kwamba hata wao walijiandaa vizuri, sababu yale ndio ilikuwa za mashindano yalikuwa ndio yanaanza. Yani kwani ndio yanaanza, sababu wao walitaka kuweka historia pia kama waliweka nani wale Sundown, kwamba wao ndio bingwa wa kwanza wale mashindano, sababu hata wao pia walitaka kuweka historia, hata sisi pia tunataka kuweka hiyo historia. Umeshaelewa? Kwa kuna tofauti ndogo sana ya mchezo ule na huu. Umeshaona? Lakini sisi hapa tuna malengo nao zaidi, sababu mwanzo wa msimu malengo tuliopewa na klabu kwamba timu kufika wapi? Nusu finali. Umeshaelewa? Na wao wale hataki kuacha kufika finali. Umeshaelewa? Hataki kuacha kuchukua ubingwa msimu kama msimu uliopita. Nadhani wao ndio walikuwa bingwa msimu uliopita bila shaka.
Ndio.
Kwa hiyo yani sisi tunataka tufikie malengo yetu na wao wanataka kufikia malengo yao. Sababu hapo ndo kama nilivyokuambia inarudi pale pale kwamba atakayejituma zaidi kwenye hizo mechi ndio atakapofanikiwa. Na sisi tunajiandaa hivyo ili tujitume, tuweze kufanya vizuri, tuweze kufanikisha malengo yetu.
Sawa, tuzungumze sana mashabiki kuelekea kwenye huo mchezo siku ya tarehe 29 mwezi wa 3 uwanja Benjamin Mkapa.
Ndio. Mi cha kuambia mashabiki, sababu mashabiki, kuna shabiki mmoja, mzee mmoja alisema kwamba goli la kwanza hatoshangilia, la pili hatoshangilia, kwa sababu mpaka la tatu.
Kwanza tushangilie.
Na sisi kama wachezaji tunawaahidi kwamba waje tu watashangilia. Watashangilia. Yaani tunaahidi kwamba watashangilia. Wao wamesema kwamba hatoshangilia la kwanza na la pili. Sasa sisi tutapiga la kwanza, Wakae chini, makofi tu papa papa, goma linaenda. La pili wakae chini, makofi papa, la tatu ndo anashangilia. Hata akitaka kuingia uwanjani shashinda goli tatu, watashangilia tu. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waje waendelee kununua tiketi na kila kitu. Kila kitu kitaenda sawa. Safari hii Mwarabu tunaamini hana pa kutokea, mechi zote mbili.
Mechi zote mbili. Sawa, huyu ni goalkeeper Ali Salim akitoka kutuelezea namna gani ambavyo maandalizi yanaendelea hapa visiwani Zanzibar, lakini pia amezungumza michezo ya robo fainali ambayo tumetoka kucheza kwenye kipindi cha hivi karibuni, robo fainali 4, na yeye amekuwepo katika kikosi tangu ile robo fainali ya kwanza dhidi ya TP Mazembe mpaka robo fainali hii ya mwisho kabla ya ambayo tutaenda kucheza dhidi ya Ahly. Robo fainali iliyopita tulicheza na Wydad Casablanca na yeye katika michezo yote miwili ndio alikuwa goalkeeper wa kikosi chetu. Lakini pia ametuelezea mambo mengine ya kiufundi, lakini pia amewakaribisha mashabiki uwanja Benjamin Mkapa kujitokeza kwa wingi, kwani wao wachezaji wamejipanga kwenda kufanya kile ambacho mashabiki wanahitaji. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa visiwani Zanzibar. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.